Ni ECOMEDIA, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu ya kompyuta. Leo tutaangazia desktop. Desktop ni hiyo surface au uso unaouona hapo mara tu baada ya kompyuta yako kuwa imewaka, ambapo utaona kuna icon za mafaili na mafolda mbalimbali, lakini pia utaona desktop background nyuma hizo icon. Unaona kuna picha ambayo mimi inaonekana hapa kama rangi ya dark blue, lakini na apple. Kwa hiyo hiyo ndiyo desktop background. Kwa hiyo tutaangazia mambo kadhaa, namna ya kufanya setup ya desktop yako, lakini pia namna ya kubadilisha desktop background. Endelea kuwa nami, mimi ni SA Kilimbila, na kama bado hujasubscribe, bonyeza batani ya kusubscribe ili uweze kupata notification video nyingi pindi ambapo unapokuwa nazi upload. Basi tuende moja kwa moja na namna gani sasa tuangalie vitu muhimu vya kwenye desktop. Ukiangalia hapa chini unakutana kuna bar ambayo ipo kwa chini hapa. Hii bar inaitwa task bar. Tunaweza tukaigawanya hii bar kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, ukiangalia kushoto kabisa hapa, nikibonyeza na kutana na nilivyobonyeza kushoto nimekutana na hii alama tunasema icon. Ukiweka kasa hapa inakuandikia neno start. Hiyo maana yake inaitwa start menu au start button. Kama nilivyoweka hapa umeona imeonyesha neno start. Kwa hiyo nikibonyeza hapa zitafunguka icon mbalimbali ambazo zinaonyesha kuna program, mafaili na mafolder na mambo mengine mengi kama unavyoona. Lakini kwa juu kidogo hapa nakutana na hii icon ambayo imeandikwa power. Hapa maana yake ukibonyeza itakuletea option tatu, moja ku restart, shutdown pamoja na kusleep. Restart ni muhimu kwa maana hii inakusaidia unapoitumia hiyo button, kompyuta itajizima alafu itajiwasha yenye, na mara nyingi tunatumia pale ikitokea kompyuta unaifanyia kazi lakini imekuwa very slow, kwa unapo restart manake inaanza kufanya kazi vizuri. Lakini pia kwa juu kidogo tuna shutdown button. Hiyo ni button kwa ajili ya kuzima kompyuta, na ni vyema tu kuzingatia kwamba unapowasha kompyuta unatumia kidole kubonyeza button ya kuwasha, lakini unapozima inashauriwa kuizima kwa kutumia hiyo shutdown button imeonekana hapo. Lakini pia kwa juu hapo tunaona sleep. Sleep ni kama kompyuta unaifanya ilale inapumzika. In case kama kompyuta haitumii, unaweza ukaisleep, kwa maana inakuwa haijazima kabisa, lakini hapo kwenye screen hauwezi kuona kitu chochote. Kwa hiyo ni maeneo matatu nimeona nigusie kwenye hilo eneo la our power button. Lakini pia tukisogea hapa tunaona sehemu imeandikwa search. Search hapo maana yake inakusaidia kutafuta kwa haraka. Kwa mfano kama kuna document umeisave kwenye computer, possibly sometime uikumbuke umeisave either kwenye document au kwenye downloads au kwenye picha au kwenye folder lote ukumbuki. Kwa hiyo hapo unaweza kama utakumbuka tu jina hiyo document, ukiandika hapa itakuja itafungua. Mfano mimi na search hapa elimu ya magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo nimeandika tu neno elimu, imefunguka hiyo mafolda yote au mafaili yote ambayo uliyasave kwa jina hilo yatafunguka. Sasa wewe mwenyewe utakwenda kuangalia unataka folder gani. Kikubwa hapo tu ukumbuke jina la folder ambayo umesave, ukilisearch hapo litakuja na ukilikliki litafunguka. Lakini ukija kama eneo ya katikati hapa unaona kuna icon mbili, lakini hapa zinaweza zikawa zaidi ya icon mbili, kwa maana ya ile eneo tunaita quick launch ya toolbar. Hapa tunaitumia hii eneo kwa ajili ya kuweka either program au software au chochote ambacho unakitumia mara kwa mara. Kwa mfano mimi let's say na mara nyingi, yani muda mara nyingi naingia kwenye Google Chrome. Kwa hiyo baada ya kwenda kuitafuta Google sehemu nyingine, naweza nikaipini hapa. Kwa maana nikija tu hapa na click mara moja, au kwa mfano naitumia sana VLC player, nimeiweka hapa. Kwa hiyo nikija tu hapa na click mara moja inakuwa inafungua, sina haja kwenda kuitafuta either kwenye desktop hapa kwa juu au kama kitu kipo kwa ndani. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka kwa ajili ya kunirahisishia kukiaccess au kuipata hiyo program kwa haraka. Kwa mfano nakuja hapa kwenye Google Chrome, nilichokifanya hapa na select kwa kusingle click, kwanza na point, alafu na single click, alafu baada ya ku single click, kwa maana click mara moja, alafu unabonyeza right click, zitafunguka option nyingi. Kwa nitakachokifanya hapa, nachagua hiyo option ya pin to taskbar. Nikibonyeza pin to taskbar, Google Chrome itashuka hapa chini. Kwa hiyo ninapotaka kuitumia Google Chrome sina haja ya kwenda huku juu, nabonyeza tu hapa mara moja na click mara moja, yenyewe itafunguka, nitaifanyia kazi, then baada ya hapo na close na kuwa nimemaliza. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya quick launch taskbar inapofanya kazi. Lakini nikija kwenye upande wa kulia mwa kompyuta yangu au upande wa kulia wa desktop, nakutana na baadhi ya icons. Hizi tunasema ni systems icons, lakini ile eneo hapa tunaliita notification area, kwa maana ndio eneo kama kompyuta ina ujumbe wowote ina display kwenye hili eneo hapa. Sasa hebu tuangalie vitu muhimu kwenye hili eneo. Kama unavyoona upande wa kulia kabisa hapa kuna saa, lakini nikibonyeza kwenye hilo eneo itafunguka saa, lakini itafunguka kalenda na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukaangalia leo tarehe ngapi kama inavyojionyesha, lakini hapa juu inakuonyesha saa pamoja na siku. Lakini icon nyingine hapa naiona hii inaitwa network icon. Hapa inanisaidia kuangalia kama kuna mambo mawili yanaenda kusaidia hapa. Jambo la kwanza au application ya kwanza hii icon kwamba itakuonyesha kwa haraka haraka, je, kompyuta yako kwa muda huo imeunganishwa na internet au la. Na uzuri ukiweka tu cursor hapo itakwambia no, not connected, kwa maana this time kompyuta yangu haijaunganishwa na internet. Lakini pia kama internet ingeunganishwa hapo ingekuandikia internet access. Lakini matumizi ya pili hiyo icon inatusaidia sasa kuunganisha kompyuta yako na internet. Inafanyaje kazi? Darasa linalofuata nitakuonyesha namna ya kuunganisha wired na wireless internet kwenye kompyuta yako. Kwa kifupi tu, endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ili uweze kujifunza mambo mengi. Lakini pia hapo unaona kuna icon ya betri inanionyesha kwamba betri yangu mimi iko full charged. Lakini niseme tu kwenye hii eneo unachagua wewe unataka system icon gani zikae hapa. Inafanyaje kazi? Soon naenda kuonyesha namna gani ya kuamua uweke icon gani katika ile eneo notification area. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja namna ya kufanya setup ya taskbar. Kuna namna mbili ya kufanya setup au namna ya kwenda kupata hizo settings za taskbar. Eneo la kwanza hapa hapa kwenye taskbar naweka pointer yangu hapa, hiyo cursor yangu, alafu na right click. Niki right click itafunguka hapa taskbar setting. Hapo hiyo taskbar setting nikiclick mara moja itafunguka setting nyingi ambayo sehemu ya kwanza nakwambia lock the taskbar, kwa maana unaweza ukailock au unlock. Lakini option ya pili nakwambia automatically hide the taskbar in the desktop. Hii maana yake nini? Kwa mfano nikishuka hapa chini taskbar yangu imekuwa fixed, haimove, haiendi popote, au kwa maana haijifichi. Lakini nikiweka off on hapa utakuta napoitaka nikiweka point hapa au cursor yangu taskbar itafunguka, nikitoa taskbar itapotea. Kwa ndio maana tunasema automatic hide, kwa maana pale unapoitaka ukiweka cursor kwa chini hapa taskbar itaonekana, ukiondoa cursor au pointer taskbar itafanyaje? Itaondoka. Kwa kuna setup nyingi sana zinajieleza, lakini interest yangu hasa nilitaka nikuonyeshe namna ya kuilocate, kwa maana ya unaamua taskbar ikae sehemu gani, ikae kwa chini kama ilivyo sasa hivi, niweke upande wa kulia, niweke kushoto au niweke kwa juu. Kwa hiyo hapa inaniambia taskbar location on screen. Hapo ukibonyeza kamshale haka kuna option nne zinafunguka, inakwambia bottom, right, top or left. Kwa hiyo unaamua, kwa mfano naweza nikachagua right, kwa maanake taskbar itatoka hapa chini na itahamia upande wa juu. Kwa maana hiyo kila kitu kitahama, kwa maana ya start menu itahama, sehemu ya kusearch itahama, itahamia huku, lakini pia ile quick, tunasema quick launch bar pia itahamia huku, pamoja na vyote ambavyo vilikaa hapa chini vitahamia huku. Lakini kwa nikija nikabonyeza option ya top, Kwa hiyo maanake taskbar yangu itahamia upande wa juu na vyote vilivyokuwa hapa chini unaviona hapa juu. Lakini pia naweza taskbar yangu nikaiweka upande wa left, kwa maana kushoto. The same vyote ambavyo vilivyokuwa hapa chini. Kwa ina maana ni wewe mwenyewe tu unaamua taskbar yako iweke upande gani. Lakini pia eneo lingine tunasema ukija kwa hapa chini important setting kwenye upande wa taskbar inasema select which icon appear on the taskbar. Hapa unaamua icon gani unataka ziwepo kwenye taskbar. Kwa ukiswitch on hapa, maana yake utajikuta kule chini utakwenda kuzikuta. Kwa mfano, hebu tuchague icon moja hapo. Kwa mfano nimesema VLC, kwa nikija hapa nitaikuta. Eneo lingine ni kwamba nikija kwenye setup yangu hapa, nimetoka, lakini naweza nikaandika tu taskbar hapo itafunguka. Taskbar setting hii hapo, kwa itarudi pale ilipokuwa. Lakini nakuja sasa hapa chini, nasema kwenye notification area. Kwenye notification area manake hapa kuna hii sehemu imesema turn system icon on or off. Hapa nikikliki itaniletea setup, au kwa maana kuna option ya kuamua unataka kwenye notification area yako hapa zikae icon gani, wewe mwenyewe utaamua. Kwa mfano mimi binafsi nimeamua kuhakikisha kwamba kwa sababu muda mwingi natumia internet, nimeona notification kwenye eneo la notification area kuwepo na network icon, lakini pia nimeamua ikae iwepo battery icon, kwa maana nijue status ya betri yangu kwa haraka haraka tu. Nitaka kujua kama kompyuta yangu either iko full charged au no, lakini pia kuangalia kama betri yangu ina charge au la. Kwa hiyo nimeamua, lakini pia kama zitakuwa nyingi, nyingine zitafunguka kwenye aka kamshale. Kwa mfano hapa nina icon ya sound, kwa maana volume naweza nikaongeza au nikapunguza hapa, kwa maana naweza nikaongeza au nikapunguza. Lakini pia kuna icon ya Bluetooth, nikiklik hapo zitafunguka setup za Bluetooth. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaamua ufungue au icon zipi ziwe on kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hapo kwa ufupi ndio taskbar na kuna setup nyingi, lakini zinajieleza vizuri, wewe mwenyewe tu utaamua uweke setup za aina gani. Basi baada hapo tuje sasa kwenye hii interface yenyewe sasa ya desktop, tuangalie vitu muhimu viwili. Kama unavyoona hapa kuna picha picha ambazo tunasema hizo ni icon, ambapo kila icon ina picha yake kulingana na program aina gani. Kwa mfano Google Chrome wana icon yao, kwa mfano Canva wana icon yao, PDF wana icon yao. Lakini pia kikubwa hapa nataka nikuoneshe mambo mawili kuhusiana na masuala ya folder na file zinatofautiana vipi na umuhimu wake ni nini. Tuanze na folder. Folder kama unavyoona hapo, labda naomba ngoja nikuze kidogo yaonekane makubwa. Yes. Kwa mfano hapo nimeenda na hapa nikuonyeshe kabisa. Kwa mfano naweza nikaamua hizi icon zangu za kwenye desktop either ziwe na muonekano mkubwa au iwe na muonekano mdogo. Nachokifanya, naenda sehemu ambapo hakuna kitu kama hapa. Nachokifanya hapa na right click afu na kwenda view. Unataka uone large icon, medium icon au small icon. Nikichagua small icon zitaonekana zenye umbo ndogo, lakini nikienda tena nikasema view medium icon zitakuwa za ukubwa wa size ya kati, lakini pia nikisema hapo tena nikaenda nika view large icon zitaonekana kubwa. Kwa hiyo mimi nimeamua nikuze kwa sababu unahitaji kuona vitu kwa size kubwa. Kwa mfano ile folder limeandikwa my presentation. Hili ni folder, na ukiangalia hata simbo yake, kwa maana tunasema icon yake inafanana, huyu anafanana na huyu, inafanana na hii, inafanana na hii. Kwa hiyo folder simply ni kama kikapu au mfuko, kwa maana ni program ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kutunzia mafaili. Kwa ndani ya folder Tunatumia kwa ajili ya kutunza mafaili. Kwa mfano, hii my presentation nikifungua nitakuta ndani yake kuna mafaili mengi, lakini pia ndani ya folder unaweza ukatengeneza folder nyingine. Kwenye video zijazo nitakuonesha namna gani sasa unaweza ukainteract na mafolder na mafaili ndani ya folder. Kwa hiyo ndani ya folder tunaweza tukatunza mafaili, lakini pia tukatengeneza na mafolder mengine. Kwa hiyo umuhimu wa folder inakusaidia kuorganize kompyuta yako. Huna haja ya kuwa na mafolder mengi. Unaweza ukaweka folder ndani ya folder, ukifungua unakuta hivyo. Lakini kama nilivyosema, ndani ya folder unaweza ukakuta mafaili au mafolder, lakini huwezi ukatunza folder ndani ya file, ila unaweza ukatunza faili ndani ya folder. Ndio cha msingi. Lakini sasa nikuonyeshe faili ni kitu gani. Faili naweza nikasema ni either document ambayo umeitengeneza kwenye kompyuta yako, inawezekana ikawa mfano barua, au inawezekana ikawa taarifa umeichapa kwenye Microsoft Office. Lakini pia hata picha unapoisave kwenye kompyuta, hiyo inaitwa file. Lakini hata kwa mfano hii ni PDF, ile ni file. Au kwa mfano hata kama audio ni file, au hata kama ni video, hiyo ni file. Lakini pia hata kwa mfano program, kwa mfano Google Chrome, Google Drive au Canva, hii inakuwa kwa ujumla wake tunapozungumzia folder na file inakuwa nini? Ni kama file. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa kati ya folder na file. Folder ni program ambayo imekuwa designed kwa ajili ya kutunza mafaili, lakini pia ndani ya folder unaweza ukatengeneza mafolder mengine ukayatunza. Lakini file hauwezi ndani yake kutunza folder, kwa sababu file ni kitu kimoja ambacho umekitengeneza ambacho unakitunza kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo nimeona kwa leo nikuletee vitu hivyo vya msingi kwenye desktop ambavyo vitakusaidia namna, kwa hususan kwa wale beginners, wale ambao wanaanza kusoma kompyuta, itakusaidia namna ya kuorganize mafolder na mafaili yako. Mimi ni SA Kilimila. Kama bado hujasubscribe, bonyeza button ya kusubscribe ili uweze kupata notification pale ambapo na upload video mpya kwenye channel yako ya Ecomedia. Yes, basi baada ya hapo naomba kwa leo tuishie hapa. Kipindi kijacho tutaendelea na nitakuonesha namna gani sasa unaweza uka connect internet kwenye kompyuta yako, lakini pia na program nyingine nyingi ambazo nitakuja kukuelekeza hapo baadaye. Mpaka muda mwingine, bye bye.